Habari yangu nzuri, naona unanipamba kaka keki ya birthday.
Amna bwana, ni jirani mwenzetu wewe.
Haya basi, mimi yote nimepokea inshallah.
Bwana, ukitaja jina la Riyama Ally katika soko la Bongo Movie, so jina geni labda kwa mgeni wa jiji.
Asante. Ndio.
Tumekushuhudia miaka kwa miaka ukifanya vizuri sana katika soko la Bongo Movie. Na miongoni mwa movie ambayo imekuwa midomoni mwa watu ni movie yako ya My Darling. My Darling, kwa upande wako unaielezea vipi ukiambiwa Riyama elezea hii movie?
My Darling ni filamu nzuri, filamu yenye mafunzo, filamu yenye burudani, unaburudika, ina elimu pia. My Darling ni filamu ambayo tulicheza Arusha na Dar es Salaam. Ni kazi ambayo kwanza mimi nilikuwa sipo kwenye My Darling. Nilifuata tu nyumbani na Musa Banzi. Amegonga tu mlango, naenda kufungua, nakutana na Musa. Musa, karibu, kwema, na baadhi ya watu wengine. Vipi kwema? Kwema. Dada, inabidi tukashuti My Darling. Tukashuti. Kuna baadhi ya wasanii walishuti nao, lakini mmoja akapata dharura akasafiri nje ya nchi. Na mwingine naye pia mwenzake kwa kuwa tayari alipata dharura na yeye akawa yuko busy na mambo yake mengine, unajua mambo ya kampani tena. Basi akanifuata, ndo ananiambia, "Hey," akasema natoka naenda kushuti script. Script dada hii hapa ipo. Utaisomea tu location. Jamani, hata mazoezi sijafanya. Hapana. Twende dada, inabidi tulikuwa ili jahazi kwa sababu tumepewa line kule kwa nani, Mwananchi, kwa kaka Faraji, Mwananchi Store ilikuwa kipindi hicho. Ndio ilikuwa soko letu kubwa liko huko. Kasema Mungu wangu. Haya, twendeni. Basi tena ndo nikaingia kwenye gari. Kwanza nilipeki vitu vyangu kwenye bag, tukaingia kwenye gari, tukaenda location. Tukaenda kushoot. Kwa hiyo hiyo kwanza ndio historia fupi ya My Darling. Sikufanya mazoezi ya aina yoyote, lakini mazoezi yangu nikayafanyia location na script yangu nikaisomea location. Lakini mwisho wa siku wanasema kizuri kitaishi. Hata kama kitakuwa kimepita muda wake, lakini iko siku tu watu watakikumbuka. Na hakuna kitimilifu, haiwi mwanadamu ana mapungufu. Sikwambii kazi. Kwa hiyo mapungufu yapo ya kawaida ambayo hata kwenye kazi nyingine yapo, lakini watu wengi My Darling walipenda, ilikuwa kama ina burudani, kama ina vituko hasa vya yule kipofu Tafu. Kwa hiyo imerudi tena upya. Mimi mwenyewe imenishangaza. Naona ile inazunguka nini tena, hasa kile kipande cha vipi sauti yako? Nimekunywa soda imenipalia. Aka kasema haya mambo yamerudi tena upya. Nikasema basi pambe.
Na ukiacha kipande hiko, kipande kingine ambacho kina trend watu wanauliza ni pale ambako upo kitandani na Tafu, alafu ulikuwa umevaa vitu vya samani. Alipokugusa tu akajua, akauliza kwamba hivi vitu gani mbona vya samani? Wanauliza kwamba alionaje pale au alihisi kwamba
Ewa, hayo ndio nasema ni moja pia ya mapungufu katika kazi, kwa sababu ni kipofu. Ehe, ye alihisije? Na mimi si mtu wake wa tuseme labda wa kama vile alivyokuwa mazoea. Mimi tulikuwa huko zamani na tukaja tukapoteana, akawa na mazoea tayari, akawa ameshamzoea mazoea. Kwa hiyo atakachovaa, hata perfume atakayopaka, atajua ananukia vipi, amejipamba vipi, kwa sababu atakuwa yani tayari walishazoeshana. Umevaa nguo gani labda, leo navaa labda nguo rangi hii, leo akipapasa hivi nini hii satini, au hii cotton hivyo. Lakini mimi amejuaje? Na mimi nimekuwa ni mgeni katika maisha yake, nimekuwa mpya tena. Lakini ndio tunasema pia ikiwa mwanadamu ana mapungufu na mfanyaji kazi ni binadamu, basi tutegemee tu pia kazi kuna ubora, pia kuna mapungufu na kadhalika. Lakini zaidi zaidi tusiangalie kwenye mapungufu, tuangalie kwenye ubora, tuangalie kwenye watu wamejitoa, watu wamejituma, watu wamefanya kazi, watu wamewekeza. Mwisho wa siku kazi mpaka inamfikia, chakula kinamfikia mlaji mezani, watu wataabani nafsi zao, kuanzia akili, nguvu mpaka mwili.
unasema kwamba ni movie ambayo script uliisoma location na mazoezi ukafanyia location.
Ndio. Ndio.
Baada ya kutoa My Darling ilifanya vizuri sana. Pengine baada ya pale uliona kwamba Riyama amekuwa kwenye soko kwa namna gani, au ile ilikuongezea nini kwenye industry yako ya Bongo Movie?
Tayari kwanza movie ambayo ilinikuza tayari ilikuwa ni Fungu la Kukosa. Na ndio movie yangu ya kwanza kucheza. Ile movie nilivyoicheza kama ni kutafuta tobo basi mimi tobo langu nilipata pale. Filamu yangu ya kwanza, lakini nilifanya vizuri. Nilicheza husika tatu tofauti, mpole, masikini na kichaa.
Si unanielewa? Yaani tuseme 3 kwa 4, na baadaye nikaja kuwa mwanamke tajiri. Lakini hizo zote niliziweza kuzimudu na nikazicheza ipasavyo. Na ile filamu sio Tanzania, ni East Africa nzima. Ukizungumzia Kenya, ukizungumzia nini Congo, ukizungumzia Burundi, ukizungumzia Uganda. Yani watu ambao wamebahatika kuiona Fungu la Kukosa na kwamba ni movie nzuri, movie inayoelimisha, movie inayoburudisha, na ni movie ambayo haichoshi, haipoi na haiboi. Kwa hiyo ilipokuja ile My Darling ikawa ni movie yangu ya pili kucheza, na director akiwa ni Musa Banzi mwenyewe. Fungu la Kukosa nilicheza nikiwa Tamba Arts Group, na My Darling nilicheza kama sikosei Musa tayari alikuwa nani White Elephant, kitu kama hicho. Sikumbuki, maana baada ya kutoka Tamba alienda White Elephant. Musa Banzi.
Ukiambiwa Riyama leo unaulizwa bwana, taja scene yako bora kuliko zote kwenye movie ambayo labda ulishuti kwa shida au usika wako ulikuwa mgumu kuvaa lakini ukaiweza. Utataja scene ya movie gani?
Nitakutajia movie tatu. Kuna Simu ya Kifo nilicheza kama Agnes, kuna Fungu la Kukosa na kuna The Dream ambayo tulicheza ya Mtunis. Mama yangu alikuwa Bi Khadija Kopa. Nilicheza kama mwanadada ambaye ana tatizo la utindio wa ubongo. Ehe, la yani kidogo akili kama yani haziko sawa, na nikapewa ujauzito na mtu mwingine, nikampelekea ujauzito mtu mwingine kwa sababu alinizoea. Kwa hiyo ile nilikuwa nikimfurahia na nikinini, watu na hata huyu huyu ndio kampa ujauzito ambaye ni Mtunis mwenyewe. Hizo husika tatu kwa kweli kwangu mimi ni zilikuwa husika ngumu sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu nilizicheza kwa yani kutokana na kipaji changu alichonijalia Mwenyezi Mungu na mazoezi ambayo nilifanya, na vile vile kwa support ya walimu wangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, Bakari Mtaula, nilikutana pia na Teacher Beka, nikakutana pia na Spended, nilienda nikakutana Penda Penda, nilikutana pia na Mboto, walimu wangu wote hawa nimepita kwenye mikono yao. Mr. Kelvin alikuwa Kaole pia nimepita kwenye mikono yake. Yani hawa ni walimu wangu ambao wote nimepita kwenye mikono yao. Na pia director Musa Banzi na wasanii wenzangu, pale Dari pale ungecheza hivi, pale ungefanya hivi. Kwa hiyo ile teamwork ambayo tulikuwa nayo huko nyuma pia imenisaidia nikafanya vizuri sana, na Watanzania walipenda wakapokea, na mpaka sasa hivi nashukuru wananiamini na wananikubali. Nami nawaambia kabisa nawapenda sana, bila wao mashabiki zangu siwezi kuwa Riyama, yani siwezi. Yani star bila shabiki ni sawa na sifuri. Watajuaje ukubwa wako? Watajuaje kipaji chako ambacho ulichonacho au hicho unachokifanya, hata kama umekisomea taaluma yako, watajuaje bila kuwa na mashabiki? Kwa hiyo mimi nawapenda sana mashabiki zangu na nawaambia wakae mkao wa kula. Soon surprise zinakuja. Sio inakuja, zinakuja.
Unarudi tena mzigoni
Narudi kiti changu cha moto akijakaliwa bado.
bwana.
Narudi kukaa mwenyewe.
Na Riyama hapo mwawazungumzia mashabiki na wanasema kwamba moja ya sehemu ambayo mashabiki wana appreciate ubora wako kutokana na jinsi maneno yako yanavyotoka. Yale maneno kwamba yanatoka tu kichwani au labda wanaandaa kwamba haya mimi nitayasema.
Mimi hebu kwanza nishikie udugu wangu, maana naona nakuwa kama mzigo. Shikie bwana.
Hakuna hela huko.
Nawaamini nyie watu wa habari hamna tabia mbaya.
Ah, kabisa.
Na hata mkija kwetu mnatuhoji vizuri, mnaondoka vizuri. Mlichokifuata ni habari, mnachukua habari, mnaenda zenu, mambo mengine hamna.
Ndio. Yeah.
Umeniambia, umeniuliza mashabiki wanasema.
Wanasema kwamba wana appreciate sana ubora wako kutokana pia kwamba kuna maneno huwa unayatoaga kama ya kuchombeza yale.
Okay, kuzungumza je, ni script ama yanatoka kichwani? Mengine ni script, nakutana na waandishi wazuri wa script, wananiandikia script nzuri kutokana na character inavyotaka, na mengine huwa nayaongeza mwenyewe kama ubunifu, kwa sababu wakati tunafundishwa tuliambiwa pamoja na script tutakayokutana nayo, lakini nyumburika, ongeza ubunifu alafu jiachie. Kwa hiyo mimi ile nikaishika kwamba niongeze ubunifu. Kwa hiyo nasoma script alafu naongeza ubunifu. Nasoma maneno ya script na mengine naongea maneno ambayo yanatoka kwenye kichwa changu na mdomo wangu.
Ndio.
Na vile vile niwakumbushe tu mashabiki zangu ambao wanauliza maswali. Sijui kama sio hela lakini ndio wameuliza.
Mashabiki hao.
Oh, sawa. Niwaambie tu kuwa mimi ni Mzanzibari na Mzaramo. Sasa wewe hiyo mixer unaionaje? Mzanzibari na Mzaramo. Mama Mzanzibari, baba Mzaramo.
Basi hapa kuna watu umewafunua kabisa, maana kwa naamini kwamba wewe ni mwenyeji wa Tanga.
Tanga ni nyumbani kwa sababu babangu mimi ambaye katika sanaa nilikutana naye Mzee Bauji, na nilikuwa naenda Tanga na kwake hata mwaka hata, kwa hiyo watu wa Tanga wengi walikuwa wakiniona. Na hata lafudhi yangu mimi sizungumzi ya Kizanzibari.
Ndio.
Mimi lafudhi yangu nazungumza ya Kitanga. Kwa sababu gani? Umekuwa kama mseto bara na pwani, ushafahamu?
Ndio, ndio.
Tanga bara, yani kuna upwani, lakini mimi naihesabia tu ni kama bara kwa sababu naiona Tanga kama Dar es Salaam tu.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo ule Dar es Salaam ule na Uzanzibari ukawa ndio Utanga umepatikana pale.
Aha.
Ehe, waja leo ondoka leo.
Tanga raha.
Tanga raha, Tanga kunani? Tanga kama Kenya.
Mombasa huko.
Kama Mombasa huko. Mchana watu walala, usiku watu waamka. Mambo ya wabulbul.
We. Ona Riyama, tukiondoka hapo, wewe uliishi zamani katika soko la Bongo Movie na unaishi sasa, kwa maana una surprise zinakuja, so inakuja.
Ndio.
Utofauti wa Bongo Movie wa zamani na hivi sasa ni wapi? Na ukizingatia kukua kwa teknolojia, tunaona kwamba kuna sinema zetu na chaneli nyingi sana ambazo zinachapisha tamthilia mbalimbali. Pengine nini kimebadilika?
Yaani vimebadilika vitu vingi sana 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 sana, tuongee tu ukweli. Vitu vingi vimebadilika, vijana sasa hivi wamejifunza. Zamani wengi walikuwa wakichukulia wakifanya kipaji. Kuanzia hata maproducer wetu baadhi, Musa Bazi amesomea hii nani tasnia ya director utunzi, Musa amesomea. Lakini kuna baadhi wengi wao hawakusomea, ambavyo kama sisi baadhi ya wasanii ambavyo hatukusomea. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunachezea kipaji. Kipaji kina nguvu, lakini pia elimu ina nguvu yake, tena kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu elimu inaenda na usasa, kipaji asili, umenielewa? Kwa hiyo lazima tubadilike, basi tuitafute elimu. Na vijana wengi sasa hivi, asikwambie mtu, wamesoma hizi kazi, wamesomea kuanzia producer, kuanzia director, kuanzia cameraman mpaka mtu wa lights, yani wote na soundman, watu wa makeup ni wamesomea mtu.
Watu wa makeup.
Na hata makeup za zamani na za sasa tunaona tofauti, location za zamani na sasa tunaona tofauti. Yani kitu ambacho tu labda kitakuwa kinatukwamisha tuendelee kuboresha ni kwenye story, lakini quality tuko vizuri. Yani tuko vizuri, vijana wamesoma na wanafanya kazi vizuri.
Ukiambiwa hivi sasa katika wasanii wanaoigiza Bongo Movie, nani unatamani kufanya kazi naye?
Mimi yoyote tu ambaye anapenda kazi na yuko serious na kazi.
Lakini kuna yule ukimwangalia unasema yule nikikaa naye yule, unaweza ukataja wachache kwa uchache wao.
Wako wengi sana mashallah, wengi sana. Siwezi kuwataja, lakini wengi sana wako wazuri, tena wanajituma na wanafanya vizuri sana sana katika hii tasnia. Lakini wengi wao si watu wa kuwa mbele mbele, si watu wa tuseme labda wa makiki au mambo mengi, ni watu wa kazi.
Yeah.
Kama kuna mtu msanii kama Batuli Actress, Batuli Actress msanii mzuri, msanii wa mimi naweza kusema ni international.
Ndio. Yeah.
Batuli anaweza akacheza movie yoyote, kuanzia cast, kichwani yuko vizuri, umenielewa eh?
Ndio.
Na ana kipaji kizuri, anaweza kucheza. Na sasa hivi pia tuna urithi wetu nani, Happy Kawele, mtoto wa mama Kawele.
Ndio.
Yaani yule mtoto ana sanaa, naweza kusema inachuana na mama yake. Ila kipindi kile mama yuko kwenye game, yeye akaamua kugeukia kwenye biashara, na sana sana alikuwa nyumbani na hisi Songea. Lakini mashallah ni msanii mzuri, tena mashabiki wampokee kabisa, na ili waamini ninachokisema, mimi si pambi tu, sikupambi.
Ndio.
Naomba waangalie Huba DSTV channel 160.
Huba.
Kwa hiyo watamuona Happy Kawele, urithi wetu, mama Kawele kazaliwa upya na Huba imezaliwa upya. Na katika Huba kuna Batuli Actress. Ona silaha hizi ambazo Azizi kaka yangu Big One alivyotuletea shida hapa mjini. Yaani mimi mwenyewe kantikisa, inabidi sasa niingie chimbo nifanye kazi.
Shida mpya.
Jeshi la mtumoko. Lakini wanasema nina nguvu ya umma. Yaani mimi nashukuru sana na ninawaombea kila siku mashabiki zangu. Mungu awape uhai, awape uzima ili siku moja mje kufurahia mafanikio yangu. Zile juhudi zenu za kunisupport mseme yes, nilimsupport Dariyama, amefika pale tunapotaka. Inshallah Mwenyezi Mungu yupo na atakubali dua zenu. Lakini ili muamini, angalieni Huba. Yaani mle mna vyuma, mna kaka yangu Ray, director wangu. Ray nishacheza naye movie mbili. Nimecheza naye The Fake Promise, nikacheza naye na Second Wife. Ana direct vizuri, Ray anacheza vizuri. Kuna JB mle, kuna Kibibi Gertrude Mwita, silaha ya maangamizi, anacheza vizuri sana Gertrude Mwita.
Hatari sana.
Yani hata movie ya international Gertrude Mwita yeye. Yani sasa hivi hapa washuke wa Nigeria mweke pale Gertrude Mwita anapasua. Washuke wa South Gertrude Mwita anaua. Yani kwa kifupi wasanii wamekuwa wazuri. Hata Tima sasa anafanya vizuri, anajitahidi, anacheza vizuri. Unajua ugeni kuna kila kitu kina step zake.
Yeah, ndio.
Anafanya vizuri, anacheza vizuri. Na kila aliye katika Huba, Jua Kali, tuna tamthilia nyingi.
Yeah.
Tuna tamthilia nyingine pia anafanya Brenda, zinaruka DSTV.
Yeah.
Hata tamthilia anazofanya Gabu, wasanii mle ni wakali, hata Isha Mashauzi anafanya vizuri.
Ehe, ndio. Ndio.
Kuna kina Tea, Mona Lisa. Yani kwa kifupi Tanzania tuna hazina ya wasanii. Kikubwa chonde chonde ninacholilia mimi story tu, yani watunzi kwa hisani zenu tulieni, tutengeneze story nzuri. Tutengeneze, tuende mageuzi sasa tuyapeleke kwenye story. Kwenye kuigiza watu sasa hivi wako vizuri alhamdulillah. Lakini mapinduzi tuyapeleke kwenye story. Chonde chonde na waomba. Kama ni tamthilia basi story kawe nzuri. Hata Lamata mashallah aje anafanya kitu kizuri sana.
Yeah.
Amewasimamisha wasanii wengi wa kike na wa kiume.
Na tunaona kina Isarito wale.
Heshima kwake, heshima kwake kina Salito, kina God River, kina Loveness, kina Dora.
Yeah. Ndio.
Yaani ni unajua kuna muda sitaki kutaja majina, mimi ni mwanadamu naweza nikaghafilika kumtaja mtu alafu akaona ah, mimi mbona kunitaja, na maana Dariama mimi anikubali. Ndio maana narudi pale pale kusema jamani, kazi na umri. Mimi tena ndio unaona tena mambo yenyewe linaenda jua la jioni, na ndio maana nataka nilipwe vizuri ili nifanye vizuri, nifaidi sanaa yangu na matunda yangu nile mimi, watoto wangu na familia yangu. Nikimaanisha kwamba umri unakwenda jamani, umri na kazi. Nilivyokuwa nikifanya kazi awali tofauti na sasa hivi. Nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi yani hata ukitaka sini 15 kwa siku nazishu, lakini leo utanitesa, siwezi. Labda nitajitahidi hizo 10 tena ndo nitapambana kufa kupona. Nina tatizo la misuli na tatizo la nyonga. Kwa hiyo kila wakati mimi nikisema naumwa naumwa naumwa, mwisho wa siku unaonekana unadeka, unaonekana mvivu, lakini wakati nafanya huko nyuma hii kazi watu wanajua. Yaani mimi sina kuremba. Naweza nikapiga mzigo hatuli mpaka hata ikiwa saa 4 usiku, saa 6 tunamaliza kazi, ndio natafuta chakula nakula, naenda kwangu najimwagia nalala. Tanzania